Aya, tunasonga mbele na mkasa wa bibi harusi aliyemkataa bwana harusi ile siku ya harusi. Aisha Saidi baada ya kuonyesha kumkataa bwana harusi, yani bwana Khalfan Ali, sasa aliandaliwa mwanasaikolojia. Huyu mwanasaikolojia anaitwa Venezial kutoka Ufaransa. Mwanasaikolojia huyu, unajua familia zilizoendelea huwa wana kawaida kwanza kuamini kitu huwa ni ngumu sana kwa haraka mno. Hivyo kiliyosababisha baada ya kuona hali hii inatokea, wao wazazi walijaribu kukaa na Aisha Said kwa sababu ya kuweza kumuuliza Bint Said vipi amekataa kuolewa na kwa nini hamtaki yule mwanamume. Lakini pia Khalfan alijaribu kukaa na ndugu zake wakijaribu kumhoji, lakini haikupatikana sababu ya kimsingi. Familia hizi mbili, familia ya Aisha Said pamoja na familia ya Khalfan, wakakubaliana kwa pamoja wamtafute mwanasaikolojia ambaye huenda anaweza akajaribu kuzungumza na hawa na kisha akajua chanzo ni kitu gani. Basi walimtafuta Venezuela. Huyu bingwa ni daktari pia, na alikuwa ni daktari lakini pia ni mwanasaikolojia ambaye ana uwezo wa kusoma fikra na mawazo ya mtu. Yaani unajua kuna wanasaikolojia ambao wamesomea, anaweza kusoma kupitia zile eyes contact, kwa kuangalia ile body structure, wanasema body language, kwamba kutumia lugha ya mwili wako ana uwezo kufahamu nini unawaza, nini unafikiria. Body language yako, namna utakavyokuwa umesimama, utakavyokuwa umekaa, utakavyokuwa unatembea, basi anaweza kujua kwamba huyu mtu anawaza kitu gani, huyu mtu kakasirika, huyu mtu kafanya namna gani. Akamtafuta mwanasaikolojia. Basi yule mwanasaikolojia bwana Venezuela akaja na akaanza na marafiki wa karibu wa Aisha Said. Alianza na marafiki wa karibu wa Aisha Saidi kujaribu kuwauliza historia ya Aisha Saidi, akimzungumzia namna ambavyo alikuwa akimzungumzia yule ambaye kwa kipindi cha nyuma alikuwa sasa ni mchumba wake, na marafiki zake wa karibu kabisa, best friend wake na Aisha Said ambaye alijulikana kama Zahara. Akamuuliza yule binti alikuwa akiitwa Zahara namna ambavyo anavyomfahamu rafiki yake Aisha Said, namna alivyokuwa akizungumza. Maelezo ya Zahara yalionyesha wazi kwamba hapakuwahi kuwa na mgogoro wa aina yoyote baina ya Aisha Saidi pamoja na Khalfan. Ase mwanasaikolojia aligonga mwamba kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kupata pengine kuliwahi kuwa na mgogoro, angalie pengine hao waliwahi kugombana, lakini hakufanikiwa kufahamu chochote kutoka kwa Zahara. Akajaribu kuzungumza na Aisha Saidi mwenyewe, akajaribu kumhoji masuala mbalimbali, lakini the way Aisha Saidi anajaribu kujieleza, anaeleza wazi kwamba yeye anampenda na alikubali kwa moyo wote, japo hawakuonana mara nyingi sana, lakini alimridhia kwa moyo wote na walikubaliana kila kitu mpaka siku anakuja yeye alikuwa radhi. Lakini akimuuliza kwa nini ulikataa sasa ile siku, kwa nini ulikataa baada ya kuja kuulizwa kwamba uko tayari kuolewa na Khalfan Ali, ulikataa kwa nini? Hapo Aisha Said anakosa majibu ya kujibu. Sasa mwanasaikolojia anajaribu kusoma mazingira ya Aisha Saidi ili mradi apate jawabu lililokuwa kamili, lakini yamuingia akilini. Kama nilivyotangulia kukwambia kwamba kuna vitu wanasaikolojia huwa wanavisoma, na hivi ndivyo ambavyo wale hata askari hata wale ambao wamesomea mambo hayo kwenye masuala ya upelelezi, anakuja anasoma mwili wako wewe, kama umeiba, wewe kama ni mwizi na amekuja kukupeleleza, hata bila kumwambia mimi ni mwizi, hata kujua tu, ana uwezo wa kufahamu vizuri, kwa sababu kuna vitu huwa wanavisoma kupitia mwili wa mwanadamu. Nimetangulia kuambia kwamba kuna vitu kama eyes contact, yani macho yako wewe. Unajua macho ya mtu aliyotenda kosa, macho ya mtu yanaweza kutafsiri kile ambacho mtu anakifikiria au anakiwaza kwa wakati huo. Kwa mfano, unahojiwa, baada ya kuwa unahojiwa kwa kosa uliolifanya wewe na unaulizwa katika hali ya kulizungumzia lile kosa na hujajulikana, basi moyo wako una react katika macho yako. Hivyo yule ambaye anakuuliza anaweza kujua kupitia macho yako. Hiyo ndio kitu inaitwa eyes contact. Lakini vile vile kuna body structure au body language, kuangalia namna ukaji wako. Unajua mtu anaweza kutafsiri una hasira, una furaha, una huzuni kupitia mwili wako, the way we una react.
The way wewe unafanyaje, the way wewe una react, hilo mtu anaweza akafanyaje, ana uwezo akalitafsiri. Sasa huyu alikuwa ni bingwa wa saikolojia, alijaribu kutumia ubingwa wake, alijaribu kutumia elimu yake ili mradi kumsoma Aisha Saidi aweze kujua kama kwa nini Aisha Saidi alimkataa bwana harusi, hasa ilipofika siku ya harusi. Maana Aisha Saidi mwenyewe pia hakuwa na majibu. Hatimaye ndugu anajaribu kumuuliza vipi, wanasema kwa hatua ya kwanza nimefeli, labda ngoja niondoke niende kwa Khalfan, huenda ninaweza nikapata chanzo au kitu kimoja au kitu kingine. Akaenda pia kwa Khalfan. Alipokwenda kwa Khalfan alijaribu kuzungumza na marafiki wa karibu akiwemo bwana Sadik na bwana Amar, ambao Amar na Sadik hao walikuwa ni marafiki wa karibu kabisa wa bwana Khalfan, wafanyabiashara wenzake, ambaye ni best friend, anaitwa close friend, ambao walikuwa harakati zote na hawafichwi kitu na Khalfan. Alijaribu kuwauliza, lakini majibu yalikuwa kama yale yaliyotoka kwa kina Zahara juu ya Aisha Said. Maana yake ni kuwa hawakuona situation hiyo yote. Akapata nafasi ya kukaa kuzungumza na Khalfan. Akajaribu kuzungumza na Khalfan amueleze kwa nini yeye alikataa na yeye, kwa sababu issue ilianza inasemekana na yeye alikataa kutoka nyumbani wakati anaondoka, alikataa. Alikataa kwenda, lakini baada ya muda akakubali, akaingia kwenye gari. Alipoingia kwenye gari kinachoshangaza ni kitu kingine katika haya mambo. Akaenda tena kupaa kule kwa bibi harusi, lakini pia ikawa vile ambavyo ilivyoweza kutokea, Aisha Saidi akaweza kukataa. Mwanasaikolojia akajaribu kuyasoma mazingira ya Khalfan, lakini pia aliambulia patupu, manake hakufanikiwa kujua ni kwa nini ndoa hii ilikwenda kuharibika. Yote haya yalifanyika na kila mmoja alijitahidi kumjuza kila mmoja. Mwanasaikolojia akasema hii ni hatua ya kwanza, nimefeli kwa bwana Khalfan, hebu ngoja nikakae kwa muda kidogo. Baada ya kukaa kwa muda, basi mipango huku wanajaribu kuanza kuipanga, lakini kadri anavyozidi kuulizwa Aisha Saidi kwamba mipango inapangwa tena, mipango ya ndoa ili waje wafungishwe ndoa, Aisha Saidi alikuwa akiwaambia wazazi wake subirini kidogo, nitakupeni jibu. Lakini Khalfan pia alipokuwa akiulizwa sasa vipi tunairejelea mipango hii ya ndoa, anawaambia subiri kidogo, nitakupeni jibu. Sasa bwana huyu Venezuela ambaye ni mwanasaikolojia akarudi tena kwa awamu nyingine, akaja kujaribu kuwauliza tena hawa Aisha Said pamoja na Khalfan. Wa mara hii akawakutanisha wote kwa pamoja. Alivyokutanisha wote kwa pamoja, akajaribu kuwahoji tena na kuwauliza juu ya namna gani ambavyo wameweza, kwa nini wameweza kukataa. Hapa aliwakutanisha wote kwa pamoja. Baada ya kuwakutanisha wote kwa pamoja, akawaambia akajaribu kuwahoji na kuwauliza, kila mmoja jaribu kuzungumza, lakini bado hakuweza kupata jawabu. Basi katika kikao cha mwisho cha familia wanataka kufanya maamuzi, wakamuita mwanasaikolojia wakimuuliza, tuambie umegundua nini baina ya Aisha Saidi pamoja na Khalfan? Kwa nini Aisha Saidi hataki kuolewa au aligoma kuolewa, na kwa nini Khalfan pia hali iliweza kutokea? Akaambia, kikweli nimejaribu kutafuta kwa njia zangu za kisaikolojia, lakini nahisi kwamba inawezekana wakawa na matatizo ya kisaikolojia. Yani inawezekana wakawa na magonjwa ya kisaikolojia, yani Aisha Saidi pamoja na Khalfan Ali, ambao inawezekana kuna mambo waliwahi kutendeana, lakini haya mambo yamekuwa sio mazuri kwa upande wao pengine, lakini nimeshindwa kuyafahamu vizuri kupitia vichwa vyao. Labda wakapimwe, ikabidi ichukuliwa hatua ya kwenda kupimwa akili haswa. Wakapimwa vipimo vyote vya full body check up na brain check up. Walipopimwa vipimo vya full body check up ya ukihusisha brain check up, yani check up mzima ya ubongo, kuangalia uwezo wao, IQ yao, kuangalia kila kitu, ili mradi kutafuta je kuna kitu gani, kama kuna kasoro basi waweze kuicheza na ile kasoro. Lakini wakaingia wakakuta bado walikuwa na IQ ya kutosha nzuri tu, na uwezo ufahamu na kutafakari na kuchukulia mambo na kuyafanyia kazi. Aisha Saidi pamoja na Khalfan wakarudi nyumbani baada ya vipimo. Waliporudi nyumbani baada ya vipimo, bado walikuwa wamekosa majawabu. Lakini mwanasaikolojia akasema kuna mambo kadhaa ambayo nimeyagundua toka nimeanza kuwafuatilia, ambayo haya mambo ni mambo ya ajabu, ambayo ni mambo ambayo tunayafikiria lakini tunakosa majibu. Mambo tunayafikiria lakini tunakosa majibu. Nimejaribu kuyafanyia kazi. Akaulizwa, kitu cha kwanza kabisa ambacho umekifikiria umekosa jibu. Anasema kitu cha kwanza kabisa, tatizo linaonekana kuwa lilianza kwa Khalfan. Khalfan Yeye siku mara baada ya kuingia dukani kwenye duka la nguo ambalo linauza mavazi na mavazi yale ya harusi ambayo huvaa Waislamu, basi alipoingia akaenda akavishwa kwenye duka moja la kitajiri, akaenda akavishwa. Inasemekana pia ile duka lilikuwa ni la kwake bwana Khalfan, akaenda pale akavishwa nguo. Alipovishwa nguo, Khalfan alitoka nje, wakawa wanaenda kuingia katika gari kwa ajili ya msafara kuanza kuelekea wakina Aisha. Lakini mwanasaikolojia anasema kwamba wakati Khalfan amesimama kabla ya kunyanyua mguu kuingia kwenye gari, aligoma kuingia kwenye gari. Wenzake wakamuuliza kwa nini umegoma, lakini pia hakutoa sababu. Wakajaribu kumuuliza tena, lakini hakutoa sababu. Kisha baada ya muda, dakika chache, bwana Khalfan akawaambia wenzake, akageuza akamwambia wenzake twendeni, wakaondoka. Na swala hilo halijapata majawabu. Kwa nini Khalfani alikataa? Kwa nini aligoma? Nini alifikiria? Wazo gani lilimjia kwa wakati huo? Alafu baada ya muda wazo lile pia likapotea kwenye ubongo wake. Maana yake ukimuuliza kwa nini ulifanya vile, hajui. Hilo ni kitu cha kwanza kabisa chenye kushangaza. Lakini kitu cha pili ndio kinamuhusu mwenyewe Aisha Said. Aisha Said alikuwa vizuri muda wote, lakini ule wakati anakwenda kuulizwa umekubali, akakataa, akagoma, na sababu wasitoe chanzo na sababu. Anasema hichi ni tukio lingine la pili ambalo ni la ajabu na ni tukio hili ambalo tunashindwa kufahamu chanzo chake. Kitu gani kilimkumba Aisha Saidi kwa muda huo na wakati huo katika fikra na mawazo yake, akakataa na kisha asiwe na sababu. Akasema jambo la tatu linarudi kwa Khalfan. Khalfan mara baada ya tukio lile la Aisha Saidi kukataa, alikuja yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho, akaambiwa nenda kwa Aisha ambaye ni mke wako mtarajiwa ukazungumze naye, pengine wewe unaweza kuliweka sawa, kisha jambo hili la ndoa likapita. Lakini Khalfan baada ya kuambiwa pale vile, yeye akasema kama amekataa bas, akachukulia kawaida, kitu ambacho kilishangaza sana jamii, kisha akaondoka kuingia kwenye gari. Lakini baada ya kuingia kwenye gari, Khalfan, jambo la mwisho ambalo lilistaajabisha sana, sasa baada ya kuingia kwenye gari dakika chache, wakati wakiwa mbali, basi Khalfan alikuwa akilia na kutoka machozi akijiuliza amepata aibu kiasi gani. Yaani kana kwamba lile tukio limemuumiza, lakini mwanzo lilikuwa kama tukio alijamuumiza. Na jambo la mwisho kabisa anasema mwanasaikolojia anasema kitu kingine kinachoshangaza ni kwa nini hawa bila kuwa na makosa, bila kuonyesha dhahiri makosa aina yoyote, na bila ishara zao za miili yao kuonyesha makosa ya aina yoyote, basi wamekuwa wakikataa swala hili la habari ya kuolewa. Yaani habari ya kuolewa Aisha Saidi anakataa na bwana Khalfan pia anakataa. Haya yote yalikuwa hayakujulikana kabisa. Lakini baada ya mazungumzo hayo mwanasaikolojia aliaga na kuweza kuondoka. Baada ya kuaga na kuweza kuondoka, basi wale wakalimaliza ili swala, wakaona ili swala limekwisha, basi ndoa imekufa. Lakini wanajiuliza muda wote pengine Khalfani atakuja kudai mahari yake pamoja na gharama alizokuwa amezitumia, lakini wakawa wanasubiria. Mwanasaikolojia alipoondoka akaenda mpaka nyumbani kwake. Alipofika siku 12 zikapita, yule mwanasaikolojia akapiga simu. Alipopiga simu nyumbani kwa kina Aisha Said, akawaambia kwamba mimi nilifeli, lakini anakuja ndugu yangu, huyu ni mwanasaikolojia mwenzangu, kiwango chake cha saikolojia ni kidogo kuliko cha kwangu mimi, lakini ana elimu ya dini ya kiimani, elimu ya Kiislamu. Hivyo basi kuna mambo kadhaa ambayo mimi nimekuwa nikishindwa kuyatatua, huenda kupitia imani tunaweza kufahamu kile tusichoweza kukijua wanadamu wa kawaida. Huenda kuna mambo ambayo kama mimi mwanasaikolojia nimeshindwa kujua, madaktari wameshindwa kujua, basi tutumie njia ya imani tuone kama tunaweza kufahamu. Hivyo anakuja ndugu yangu, yeye ni mwanasaikolojia pia, lakini japo elimu yake ya saikolojia bado haijafikia kiwango kama cha kwangu, lakini yeye ana elimu ya dini ya Kiislamu, na pia ni mwanawachuoni, ni mtu ambaye ana hekima na busara na hutoa fatwa kulingana na sheria na elimu aliyokuwa nayo. Ninamleta huko, atakuja kuifanya kazi niliyoifanya mimi, pengine na yeye kuna vitu anaweza akavijua. Basi unaambiwa hizo siku 12 zikapita tena siku 3 baadaye akatua katika mji huo ndugu yake na Venezuela ambaye yeye alikuwa anaitwa Ustadh Ibrahim Daudi. Ustadh Ibrahim Daudi akatua pale na kisha sasa harakati za kuanza na saikolojia.
Alipoambiwa yeye utaanzia wapi, akasema moja kwa moja naombeni nimuone binti ambaye yeye ni muolewa. Alipoenda akamuona binti ambaye ni muolewa, alivyomtizama binti akasema bas, naombeni nimuone na Khalfan. Akaenda akamuona na Khalfan. Baada ya kumuona Khalfan siku chache baadaye akaita tena akasema nataka niwaone wote wawili, yani kwa pamoja. Akaitwa Khalfan, akaitwa na Aisha Said, kisha wakakaa, kisha akawatizama kwa pamoja. Alipowatizama kwa pamoja akasema bas, nimekwisha fahamu tatizo ni kitu gani. Yani kwa muda mfupi sana baada huyu Ibrahim Daudi, Ustadhi Ibrahim Daudi akawa amefahamu tatizo. Kwa nini binti alikataa kuolewa, lakini pia kwa nini Khalfan naye alipuuzia swala hilo la kuoa. Nini alichokigundua bwana Ibrahim Daudi? Nimejaribu kuiconvert hii kisa ili kiishie hapa, lakini nimefeli. Kwa maana yake tuna episode nyingine moja ambayo hii huenda ikatusababishia tukamaliza kisa chetu cha bibi harusi aliyemkataa bwana harusi ile siku ya harusi. Ufafanuzi wa Ustadh Ibrahim Daudi, kwa nini huyu alikataa na kwa nini yule alikuwa namna gani. Usisahau ya kuwa kila Jumatatu katika chaneli yako pendwa hii kuna rushwa simulizi ya Alipendwa na Jini Yakampata Haya, na usisahau ya kwamba Jumatatu inayokuja ratiba iko pale pale. Hii ni short story nimekuletea kwa ajili ya faida. Jina langu ninaitwa Dr. Hud Hud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0672 930 143. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Shukran.